Naitwa Moshi Sumuni Towanga, mkazi wa kijiji cha Idimi. Swali langu, nimesikia kauli ya kuhusu swala la umeme. Je, ni lini umeme utafika kwenye vitongoji vifuatavyo? Cha kwanza, kitongoji cha Majengo; cha pili, kitongoji cha Inyala. Mpaka leo vitongoji hivyo havina umeme. Asanteni.
Naitwa Brown John, ni mkazi wa kijiji hiki cha Idimi. Kero yangu, tuna chanzo chetu cha maji ambacho kiko Malagala, lakini hiki chanzo maji hayatoshelezi. Tulivyoenda halmashauri walituambia kama kuna chanzo kingine basi tuweze kuyaongezea haya maji ili yaweze kutosheleza. Pili, kuhusu zahanati yetu ya Idimi, Mheshimiwa Mbunge, wewe bahati umesema umefika pale na umeiona ilivyo mazingira. Ni viongozi wengi wamepita pale, mpaka leo hii tunapata shida. Akina mama wanajifungulia njiani, hatuna msaada wowote. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, basi utupe hata neno la kuridhisha utakapokuwa unamalizia haya.
Mheshimiwa, leo hatujakuhitaji sura yako kama ulivyozungumza wewe mwenyewe kwamba tunahitaji maendeleo. Ni kweli tunahitaji maendeleo. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba utekelezaji wako, hatuna nia mbaya, viongozi ni wazuri, yawezekana kwenye utendaji. Barabara ni kero wakati wa mvua, umeme hatuna. Hivi sisi tulimkosea nini Mungu? Na sisi tegemeo letu ni wewe.
Ni kwamba barabara yetu ya kutoka Haproto Ishinda Ilea, kwa kweli maana yake jinsi ulivyotupambania na kazi imeshaanza. Natumaini wameanza na hatua ya kwanza ya makaravati. Natumaini kuhusu uchimbaji ndani ya wiki hii au wiki ya kesho, maanake wanaweza wakaanza kuchimba barabara na makaravati kuanzia Ishinda mpaka hapa Haproto tayari wameshachimbia na tayari wameshatengeneza na mengine wanaendelea na utengenezaji. Hii ni jitihada yako Mheshimiwa mbunge wetu kwa fedha ambazo umetuombea na tayari zimeshaanza kufanya kazi. Najua barabara hii inasimamiwa na TANROADS mkoa, ni jitihada za Mheshimiwa mbunge wetu, anataka barabara iwe imara. Kwa hiyo baada ya hapo, Mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya Vijijini, nianze na changamoto sasa nikuletee. Maanake hata kama umetusaidia, lakini mimi sitakwama kulia kwako, ya lazima nilie kwako ili tupate mafanikio makubwa, ili huduma iende kwa wananchi. Nianze na upande wa zahanati ya Idimi. Zahanati ya Idimi, ingawa tuna boma lipo pale, tumeanza kujenga kwa nguvu za wananchi. Tunaomba tuifikishe rasmi changamoto kwako, lakini wewe tukishasema mzee, natumaini hapo huwezi kuondoka bila kusema neno na kufahamu vizuri. Boma tumeshaanza kujenga, umeliona pale, lakini nguvu ya nini? Ya wananchi. Lakini pale mheshimiwa mbunge wetu tumeletewa mganga na yupo ameshaanza kufanya kazi, ingawa kati ya milioni 20 zile ambazo tumeletewa zahanati ya Idimi ambayo nakuwa milioni 20 na laki 6 zimeshaanza, zinaendelea kukarabati lile jengo pale, na wewe umeshaona kazi. Lakini lingine, mheshimiwa mbunge, zahanati hiyo hiyo hatuna umeme, wiring tayari tumeshafanya na injinia alishakuja, lakini aliahidi ya kwamba nitakuja, lakini mpaka leo hajaja. Tunaomba na hili sasa, mheshimiwa mbunge wetu utusaidie ili huduma inayofanyika ikiwa usiku pale, basi tuwe na mwanga unaotokana na umeme kama tukafanikiwa. Maana yake ni nguzo tatu ama nne, lakini swala hili nimefuatilia sana TANESCO, wakao wakiahidi lakini hawafiki kwenye eneo eh? Lakini hili mheshimiwa mbunge, natumai nilikupatia sio muda mrefu, ukasema litatekelezwa. Sasa naleta rasmi kwenye mkutano huu ya kwamba utusaidie mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya Vijijini. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo sasa, natumaini changamoto ndio hizo ambazo nimezileta kwako mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya Vijijini. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, katika kijiji cha Idimi kuna vitongoji 10. Kati ya vitongoji 10, vitongoji 4 vina umeme, vitongoji 6 havina umeme.
Sana kwa kukosa umeme kwenye zahanati pamoja na shule ya msingi. Ili Mheshimiwa mbunge tumelichukua, na kwa maelezo ya meneja amesema Jumatatu atatuma wataalamu waje wafanye tathmini kutoka zahanati ilipo mpaka nguzo za TANESCO zilipo, ili tuiingize kwenye bajeti, na hatutawaangusha, tutawaletea umeme wananchi kwenye zahanati pamoja na shule.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, ametusaidia kwa kiwango kikubwa mkoa wetu wa Mbeya. Mpaka sasa mkoa wetu wa Mbeya vijiji vyote vina umeme. Tunakoelekea saizi ni kuingiza umeme kila kitongoji cha wilaya ya Mbeya vijijini, ndio tunakoelekea. Jamani, pigeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Kutokana na maswali aliyouliza Moshi kwamba vitongoji vya Majengo pamoja na Inyala havina umeme, ndiko tunakoelekea kwenye vitongoji. Sio hivyo alivyovitaja tu, viko vingine navyo vinahitaji umeme, tutasambaza kote huko. Kuna swali la Daudi alisema shule ya msingi haina umeme. Tumelichukua jamani kwa uzito mkubwa. Tutaleta umeme, wanafunzi wasome vizuri. Mwalimu kama ana mtihani ametunga nyumbani, akifika tu pale ofisini ni kuprinti tu, watoto waweze kufanya mitihani.
Barabara tunazofanya nazo kazi ni barabara za kitaifa na barabara za mikoa. Lakini kwa kuona umuhimu wa watu wa Idimi, mbunge amelipigania sana, barabara zimetoka TARURA zimepelekwa TANROADS. Kwa hiyo barabara yenu ya kutoka Kawetele inayopita Iporoto inapita Idimi mpaka Iziwa, hii imepandishwa hadhi. Naposema imepandishwa hadhi inamaanisha kwamba imetoka TARURA imehamia TANROADS. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa barabara itatengenezwa kwa viwango ambavyo vinastahiki, viwango vya kimkoa. Kwa hiyo barabara yenu imepandishwa hadhi, imekuwa barabara ya mkoa. Lakini pia hajaipigania barabara hii tu, kuna barabara ya Haporoto Ilea Ishinda. Hii barabara imeshapata mkandarasi na yupo site. Alianza na karavati kwa sababu zenyewe huwa zinakuwa chini ya barabara, na tumekamilisha hilo. Kwa hiyo ataanza kuchonga barabara mapema akishamaliza hii kazi ya makaravati. Lakini pia tumejenga na daraja moja la kuunganisha Ilea na Lwanjilo. Kwa hiyo mbunge wenu anawapigania sana, na mna bahati hiyo ya kupata mbunge ambaye ni mpiganaji na uzuri anasikilizwa na mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kwa hiyo kwa swala la barabara napenda niwapongeze, tatizo lenu limekwisha. Hasani aliuliza kwamba barabara huwa zinachongwa kipindi cha ugeni au kipindi cha uchaguzi. Tunaposema barabara imehamishwa kwenda TANROADS, TANROADS tuna tabia ya kuchonga barabara kila mwaka. Mwaka wa fedha huu ndo tunachonga sasa, tunaanza barabara hiyo ya Haporoto ile ya Ishinda na tayari mkandarasi uko kule. Hii barabara ya Kawetele Haporoto Idimi hivi ninavyosema ipo kwenye hatua za kupata mkandarasi. Atakapopatikana basi nayo itafanyiwa kazi. Lakini pia kuna barabara inaitwa Kawetele Haporoto Idimi Iziwa. Kwa hiyo unaona hapa kuna barabara zote zinapita Haporoto hapa. Kwa watu wa Haporoto mmependelewa sana. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa Rais. Haporoto oye! Lakini licha ya hivyo kuna daraja linajengwa la Mto Gwazima. Hili daraja litaunganisha Ilea na Lwanjilo. Kwa hiyo kama isingekuwa juhudi za Mheshimiwa mbunge, isingekuwa juhudi za Mheshimiwa diwani na serikali sikivu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, haya yote ingekuwa ni historia kwa Haporoto. Kwa hiyo Haporoto haina haja kusema tutaamini vipi. Hii haina haja ya Tomaso, barabara imeshaanza kuchongwa ya Haporoto Ilea Ishinda, barabara imeshaanza na mkandarasi amepatikana na kazi inaendelea.
Ya kutaka zahanati yetu pale ikamilike ili iweze kutoa huduma na kuwaokoa kina mama ambao wanapata shida sana wakati wa uzazi. Mheshimiwa Mbunge, halmashauri pamoja na kupitia diwani wetu, kwanza nimpongeze sana diwani wetu kwa sababu amekuwa ni msumbufu wa maendeleo, amekuwa akifuata ofisi ya mkurugenzi mara kwa mara, na ndio maana basi kwa kupitia fedha za mapato ya ndani tumeweza kutoa milioni 20,600,000 kwa kazi ambayo sasa hivi inaendelea pale. Lakini Mheshimiwa Mbunge, halmashauri bado inawaangalia watoto wa Idimi kwa jicho la huruma ili waweze kupata huduma za afya. Kwa mwaka wa fedha 24/25 kuna fedha kiasi cha milioni 10 tutapata kata yetu. Tutakapokaa polisi tutaamua hiyo milioni 10 tuipeleke zahanati, Na nafikiri ingekuwa ni muhimu zaidi fedha hiyo iende pale ili iweze kukamilisha kazi ambazo zinaendelea pale. Lakini Mheshimiwa Mbunge, Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda watu wa Idimi na tuendelee kumwombea, kwa sababu katika mwaka wa fedha 23 24 25 kata nzima ya Ihango kuna zaidi ya shilingi milioni 670 zitakuja, na fedha hizo zimejielekeza kule kwenye fedha kiasi cha milioni 89 zimeshafika kwa ajili ya madarasa, lakini kuna fedha kiasi cha shilingi milioni 583 kwenye bajeti mpya zitakapoletwa basi ni kwa ajili ya kujenga shule nyingine ya sekondari katika kijiji cha Mwago.
Lakini nimeongea na nawaombea kwa mtu wa maji, tuangalie mbadala wake, kwa vile hatuwezi kukaa hapa watu wameongezeka tukasema maji ni kidogo tukae hivyo hivyo. Tuangalie namna gani tutapata mbadala ili maji yawepo kwa ajili ya kijiji chetu cha Idimi. Idimi oye! Ihango oye! Hii barabara ya kuanzia Haporoto, Idimi, Mbeya Piki mpaka Iziwa mpaka Mbata imepandishwa hapa, imekuwa ya mkoa. Na kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu tatizo tulilokuwa nalo huku, matengenezo ya hizi barabara yalikuwa ni makubwa mno. Kwa TARURA, kwa bajeti ya kwao wasingeweza. Leo hii barabara ya Haporoto ile ya Ishinda imetuhangaisha kweli, lakini mkandarasi kama alivyosema mheshimiwa diwani, nimeambiwa wiki hii anaanza kuchimba kwa sababu yale makaravati ameshakamilisha, na nina imani kwa sababu ile barabara amekabidhiwa TANROADS ambayo wanashughulikia barabara za mkoa na za kitaifa kwa sababu ya umuhimu wake wa ile barabara, na inafika mpaka Ishinda wanakochimba madini. Lakini vile vile itajengwa barabara ya kuunga barabara na daraja limeshaanza kujengwa kuunganisha Ilea na Rwanjiro. Hiyo sio bahati jamani, naomba tujipigie makofi. Lakini hapa tulipo inawezekana watu wengi walikuwa hawajui, kwa vile akisemwa hata kwenye taarifa, kuna mradi wa bilioni 1 na milioni 600 inajengwa rada kwenye kata yenu. Nilikuja na waziri hapa mimi nikakuta hata viongozi hawapo, lakini msafara uliokuja mkubwa kweli. Nikasema inawezekana hiki kijiji au hii kata hawajui kuwa wana jambo kubwa la namna hii. Mradi wa bilioni 2 na milioni 600 sio mchezo. Mlikuwa mnalijua hilo? Mlikuwa hamlijui hilo? Eh? Vamwene mwalimenye hilo? Eh. Sasa wakati mwingine tatizo linalokuja ni kwa nini hamfahamu? Inawezekana tuna matatizo ya taarifa za mikutano. Inawezekana watu wanafikiri mikutano haina faida. Inawezekana watu mlikata tamaa.